Karibu Ushanga TV, kituo chako pendwa kabisa, kituo bomba kinachokuletea matangazo ya kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Unaposikia sauti hii bana, habari bomba za kimichezo, habari sahihi unazipata hapa. Unachotakiwa ukifanya ni nini? Ni kusubscribe, kukomenti pamoja na kushare. Hapo utakuwa umemaliza kabisa. Msikilizaji kwetu.
Kwa hiyo pichi imekarabatiwa kwa hali ya juu, boli inatembea licha ya mvua nyingi ambayo ilinyesha mapema hii leo. Cheza mpira pasi Attohoula, Pacome Zouzoua, Zouzoua Pacome anapita pembeni kule, Pacome Zouzoua aweka mpira mwingine tena mbele yake zaidi, akaweka mpira katika nafasi, Kenneth Musonda anakataliwa, bado shida iko pale pale, Attohoula yao pasi na mimina cross ndani. It's Kenneth Musonda. Taburere la wananchi Young Africans kupitia Kenneth Musonda.
Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Ushanga TV kwenye kituo chako bora kabisa ambacho kina.
Taarifa zote za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bwana, usisahau kusubscribe na kucomment kwa channel yetu Ushanga TV. Subscribe, comment na ushare kwa watu wengine, na usisahau kunifollow kwa mitandao ya kijamii kutumia kama Hussein Ushanga 28 kiuzuri kabisa. Unanipata Instagram, Facebook na TikTok, huko kote natumia kama hivyo Hussein Ushanga 28. Bwana, taarifa nilizo nazo leo saa 2:15. Mpenzi mtazamaji wa Ushanga TV, kutakuwa kuna mchezo kule Zanzibar. Huu mchezo ni fainali ya kombe la CRDB Cup ambapo unachezwa Amani Complex kati ya Young Africans na Singida Black Star. Huu ni mchezo wa namna gani? Kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho nikudadavulie na nikunanilie, na tutakuwa na tetesi za usajili na tutaenda pale Azam Complex, tutamwangalia mchezaji mmoja amepewa thank you. Kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho ili kujua.
Serenity's Best and Care Company ni kikundi cha ujasiriamali kinachojihusisha na uzalishaji pamoja na usambazaji wa mikate aina ya ndizi. Mikate yetu inazingatia viungo vya asili kama vile mayai pamoja na maziwa. Isitoshe, bidhaa zetu hazina mchanganyiko wa kemikali yoyote ile inayoweza kusababisha madhara kiafya. Karibu Serenity's Best and Care Company kwa bidhaa bora na rafiki kwa afya yako. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 06 16 92 60 70.
Mpenzi mtazamaji wa Ushanga TV, tumerejea tena kwenye kituo chako bora kabisa ambacho unajipatia taarifa zote za kimichezo. Bwana, mchezo wa leo unakuwa pale saa 2 na robo Amani Complex Zanzibar, kati ya Yanga Sport Club na Yanga Sport Club watakutana na Singida Black Star, ambapo Yanga Sport Club alienda fainali mara baada ya kufunga JKT Tanzania kule Mkwakwani Tanga, na Singida Black Star ametua au amenanilia fainali kwa Simba Sport Club goli 3-1 pale Babati Manyara. Sasa kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho ili kukudadavulia. Huu mchezo wa Yanga Sport Club na Singida Black Star utakuwa ni mchezo mzuri kwa sababu pande zote mbili kila timu inataka iweke historia. Yanga inataka iweke historia ya kuwa ndio timu pekee au timu ya kwanza kubeba makombe mengi sana kwenye kombe la CRDB Cup. Yanga amebeba mara tatu, akibeba na kombe mara nne, ndio inakuwa timu pekee iliyobeba makombe mengi zaidi kwenye ligi yetu ya Tanzania kwenye kombe la CRDB Cup. Na Singida Black Star wenyewe wanataka waandike historia kwa kubeba kombe tangu wamepanda ligi kuu. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mzuri kwa sababu kila timu ina wachezaji wenye quality kubwa. Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja wa Yanga Sport Club na Singida Black Star inakupa picha kuwa hii imepewa heshima ya finali kwa sababu ya wachezaji ambao wako kwa timu zote mbili. Ukiangalia eneo la viungo kwa Yanga Sport Club kuna Khalid Aucho, kuna Mudathir Yahya na Duke Abuya. Wote wale ni midfield ambao wote asili yao ni wakabaji. Ukiangalia na upande wa Singida Black Star kuna Damaro Kamara, afu kuna Nashon, kuna Kevin Nashon Maftari na kuna Maruf Shakei. Hao wote ukiwaangalia wenyewe wote nikiangalia ni quality na wachezaji wa Yanga quality wote kama wanaendana vile, kwa sababu ukiangalia kwa Yanga eneo la kiungo kuna mchezaji mzao mmoja Mudathir Yahya. Ukiangalia kwa upande wa Singida Black Star mchezaji mmoja ambaye kiungo mzao ni mmoja Nashon, na huku Mudathir Yahya. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mzuri kwa sababu kila pande au kila eneo lina wachezaji ambao wana quality kubwa wachezaji ambao wanataka kuweka historia, kwa sababu ukifanikisha kubeba kombe unaona kuwa mmoja wa historia kwenye hiyo timu. Kwa hiyo tegemea utakuwa mchezo mzuri. Singida Black Stars wamejiandaa vizuri, wametrain vizuri na wanataka kupata matokeo kwa Yanga Sport Club ili kuandika historia, kwa sababu wakimfunga Yanga Sport Club wanakuwa wameandika historia tunapo kwenye finali. Kwa hiyo ukimfunga Yanga Sport Club ni heshima, na wenyewe wanataka wamfunge ili waweke heshima na waweke historia. Huu mchezo utakuwa ni mchezo mzuri tena kwa sababu umechagizwa na kuwa refa bora ambaye refa ni refa za CAF. Tukimsemea Mohamed Arajiga, huyu ni refa ambaye ndo atachezesha hii game ya Yanga Sport Club na Singida Black Star mechi ya finali. Ni refa ambaye amedeserve kwa sababu ni refa ambaye ana viwango vya CAF, viwango vya FIFA. Kwa hiyo ana deserve kuchezesha hii finali ili kusiwe kuna malalamiko yoyote ya pande zote mbili, kwa Yanga Sport Club na Singida Black Star. Tegemea utakuwa mchezo mzuri kwa sababu mchezo ukitaka uharibike lazima refa ndo mtu wa kwanza kuharibu mchezo. Kwa hiyo Singida Black Star na Yanga tegemea utakuwa mchezo mzuri kwa sababu anayesimamia sheria 17 za mchezo ni mtu ambaye anazijua sheria na mtu ambaye anasimamia kwenye uhalisia zaidi kuliko kwenye kunanilia, kuliko kwenye vitu vingine zaidi. Lakini Mohamed Arajiga ni refa ambaye atachezesha vizuri sana mechi ya leo. Kwa hiyo tutegemee mchezo utakuwa mzuri, mchezo wa ushindani mkubwa ambapo Zanzibar leo tutaona mchezo mzuri kabisa, mchezo ambao unavutia pande zote mbili, kwa mashabiki wa Singida Black Star na mashabiki wa Yanga Sport Club. Kwa hiyo na pale tuseme Azam FC. Azam FC kuna mchezaji wamempa thank you, na huyu si mwingine, huyu ni Jibril Sillah. Jibril Sillah alijiunga na Azam Complex, alijiunga na Azam Complex 2023 na mkataba wake umemalizika 2025. Baada ya kumaliza mkataba ameomba kuondoka, kwa hiyo wamempa thank you. Tangu ametua pale Azam Complex amecheza mechi 68. Kwenye mechi 68 amefunga goli 21 na ameassist mara 10. Kwa hiyo namba zake ingawa sio namba nzuri sana kulingana na michezo alizocheza, lakini kwa yeye kwa sababu alikuwa winga, alikuwa anatokea pembeni, kwa magoli aliyofunga na assist alizotoa zimeonyesha ni mchezaji wa namna gani, mchezaji mzuri ambaye kuna malengo ambayo kwa ameweka Azam kupitia Jibril Sillah wamefanikisha kuyaweka, kama kucheza kama mwaka msimu uliopita walimaliza washindi wa pili nyuma ya Yanga Sports Club, na huu mwaka wamemaliza washindi wa tatu. Kwa hiyo kupitia Jibril Sillah, miguu ya Jibril Sillah imefunga magoli 23 na kutoa assist 10. Kwa hiyo ukiangalia magoli aliyochangia kwenye misimu miwili amechangia magoli 31. Kwa hiyo sio namba mbaya sana, namba nzuri, lakini ukiangalia mechi amecheza mechi 68. Kwa hiyo kama kuondoka yeye au kama viongozi wa Azam unaona hatoi kitu ambacho bora, lakini kwangu mimi nilikuwa naona angeendelea kubaki kwa sababu Azam FC imekata tiketi ya kuelekea kwenye mashindano ya CAF ya mashindano ya shirikisho. Kwa hiyo nahisi angewasaidia kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine, kwa sababu Jibril Sillah ni mchezaji wa namna, mchezaji ambaye ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye anakuofa vitu vingi uwanjani, anakuofa kudribble, anakuofa kufunga, anakuofa kuja kukaba. Kwa hiyo angewasaidia sana kwenye mashindano ya CAF, kwa especially kwenye mashindano ya shirikisho ambapo Simba alifika finali. Mpenzi mtazamaji wa Ushanga TV, bye bye, tunaondoka na tutarejea wakati mwingine tena tukikutana hapa kwenye kituo chetu cha Ushanga TV.